Itengua ile nadhiri aliyemwekea Mungu.
Ehe. Ehe.
Akasema ile kazi ikaja ikafa. Akafukuzwa.
Kazi ikafa. Ikafa eh? Akafukuzwa.
Akafukuzwa.
Akakumbuka remote ya Elisha.
Akasema mbona kama vile niliekaga nadhiri kwenye madhabahu.
Ndiye anakumbuka akiwa kwenye shida.
Akasema alikimbia.
Kama wengine hapa ndio sasa hivi mmeshtuliwa. Hivi bado Elisha yupo? Ibada inaanza saa ngapi huwa? Kweli eti. Sometimes nakasema sasa sijui niwapige upako hapo. Maana unakibarikiwa naondoka. Wewe vipi? Eh? Mbona kilio? Wewe ngoja utapona leo. Akakwambia
Akasema akakumbuka akaja na sadaka yake ile ya nadhiri. Alipokuja akasema kwa bahati mbaya sijamkuta baba.
aje nikuta siku hiyo.
Sasa mimi nikamuuliza ilikuwa ni tumeshahamia hapa ama bado tulikuwa kule chini?
Maana
Akasema juzi juzi tu.
Juzi juzi hapa. Tumeshahamia hapa.
Akasema nikaja nikamkuta yule mama
Na amebarikiwa akasahau kwanza.
kabisa.
Kazi ikafa. Si ameweka agano, si ametamka neno. Kwamba kuna mmoja akaniambia, baba ukiniombea nikipata kazi, mshahara wa kwanza wote naleta hapa. Unaongea, malaika anaandika. Ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema kuwa makini sana na maneno unayosema kuweka nadhiri, maana malaika anaandika kila kitu. Unafanyaje? Kuna watu umefungiwa baraka kwa ajili ya kuweka nadhiri kwenye madhabahu. Umeongea mwenyewe kwenye maombi, Mungu ukinisaidia, Mungu ukiponya watoto wangu, sitaacha hii madhabahu, nitatoa sadaka zangu kusapoti kazi. Ameponya. Unaona matatizo yanakuja kwa njia nyingine, kumbe ni kitu ambacho umemwekea Mungu. Na unamkemea shetani, Mungu anamwambia sio shetani, umenidanganya. Anasema hawi radhi na wapumbavu wawekao nadhiri wasiondoe. Kuna watu wameweka nadhiri hapo wameshindwa kuondoa. Mnawatesa. Tengeneza kwanza. Siko kwenye somo la nadhiri. Akakwambiaje?
Akasema akaja na ile nadhiri, akasema nikamkuta yule mama anahubiri. Akanasema sio mama nani yule?
Mama nani yule?
Nikamwambia mama Elias. Huyo huyo. Nikasema akimaliza tu kuhubiri kwa sababu baba yupo naenda kumkuta.
Mzee leo hayupo.
Akasema akaenda kumkuta akawa amemueleza. Akasema yule mama alichonijibu aliniambia usiogope. Kama tu unaamini basi usirudi na sadaka.
Usiogope. Kama tunaamini. Pigia Yesu makofi. Amemjengea imani kwanza. Imani ndio kila kitu. Hongera sana mwanangu kwa kuwajengea watu imani. Kama tunaamini,
Akamwambia kama tu unaamini usirudi na sadaka zako, itoe.
usirudi na sadaka zako, itoe. Ila kama uamini, na ndio kanuni ya hapa, kama uamini sadaka zako hatuna haja natoka.
Akasema rudi nazo. Akasema nikapenda.
Hata unaelewa kwamba sitoi mchango, asijenge, wewe usitoe. Faro kuna mchango wako. Kazi ya Mungu inaenda. Ulikuta tu inaenda. Kuna wakati nilipata watu fulani wakawa wanasema mchungaji, tutaona atafanya kazi, atamwambia si watafuti ngo Faroko. Na wakaondoka na kazi ya Mungu inaenda bado. Na wameaibika mpaka leo. Kazi ya Mungu usishindane naye, inaenda. Anayeshindana na kusudi lililo ndani yako asishindane na wewe, unaenda. Kitu alichoweka ndani mwako ndani yako hakitazuiliwa na mtu yote, lazima kitatoka. Akasema
Akasema alivyoambiwa hivyo akatoa ile sadaka akaondoka.
akaondoka.
Akasema siku nyingine akarudi akakuta saa, yani mahubiri yote unayoongea ni ya kwake.
Mahubiri.
Akawa anasema mbona
Sasa sikiliza, mahubiri maneno. Mahubiri na mahubiri.
yote unayehubiri, akasema ni ya kwangu.
Ni yeye.
Nikasema mbona huyu baba anaingia ndani ya roho yangu? Mbona baba anaenda kwangu? Huyu baba yukoje? Akawa anasema
Si mnaona? Si nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa zinakuona? Hata leo si kuna watu tayari Mungu ameshasema nao kwa namna fulani. Anasema nahubiri ni kwamba namhubiri yeye.
umeingia ndani ya roho yake. Yaani chochote anachokiwaza ndani ya roho yake.
Ndio hicho nasema.
Akasema akawa ananena tu mambo yangu. Akasema nikaamini. Akasema hajanigusa kweli, lakini yale maneno nikaa nimetembea nayo. Baadaye maneno.
Ametembea naye maneno. Maana ameamini. Maria akaamini. Nisikilize, Mungu hafanyi kitu mpaka umeamini.
Kabisa.
Ukishaamini, malaika waliotumwa walio kwenye madhabahu wanapiga signature. Neema ameamini, Elisha ameamini, Dorcas ameamini, Eliakimu ameamini, yule dada ameamini. Wanapiga tu signature, cha cha cha, wanapiga tu muhuri cha cha cha. Nakwambia ufalme wa Mungu ni kama tu duniani. Ukiona ofisi ya mwenyekiti pale unakuta watu wamejazana, anagonga tu muhuri ngapi? Cha cha cha. Mwambie mwingine aingie, cha cha cha. Mwambie mwingine aingie, cha cha cha. Mwambie mwingine aingie, cha cha cha. Mihuri tu inagongwa. Kuna watu leo hapa wanaamini tu. Malaika anagonga mihuri cha cha cha. Ameamini mtoto wako anapona, gonga muhuri cha cha cha. Ameamini anapata kazi, gonga muhuri cha cha cha. Ameamini kwamba anajenga nyumba, gonga muhuri cha cha cha. Ameamini watoto wanasoma, gonga muhuri cha cha cha. Nakwambia hivi, inagongwa mihuri, faili zinawekwa. Zikiwekwa faili, malaika anapiga mbawa, anaenda kwenye Kiti cha enzi anaenda na faili anakabidhi. Akikabidhi kwa Yesu, Roho Mtakatifu anaambiwa okay, faili la Neema fanyia kazi, faili la fulani fanyia kazi, faili la huyo fanyia kazi, faili la hivi. Naongea na watu ambao wanapokea faili zao.
Amina.
Wangapi wameamini kuna vitu vinafanyika?
Amina.
Unaamini malaika wagonge muhuri?
Amen.
Akasema
Akasema akatembea na yale maneno, akasema asubuhi akaamka akaenda kazini kuomba kibarua.
Ilikuwa Jumapili.
Jumatatu yani alikuja
Baada ya nikawa na tabiri nikizungumza na hubiri yeye.
Akapokea yale maneno asubuhi akaenda kazini kuomba kibarua. Amefika anashangaa
Anaenda kuomba kibarua. Anafika, nilitamka madhabahuni kwamba kuna watu watapata kazi. Nilitamka.
Ulisema kuna watu wanaenda kurudishiwa nafasi zao.
Wanaenda kurudishiwa nafasi zao. Sijaongea naye.
Hapana.
Hajaniona mimi. Nimesimama pale. Ninaongea habari ya mtu. Nikasema ataenda kurudishiwa nafasi yake. Yeye asubuhi akaamka anaenda kutafuta kibarua. Alipofika
Akasema nimeshangaa kati ya watu sijui 10 na ngapi aliniambia, wakachaguliwa kwa watatu. Wakaambiwa waandike mkataba, wakajaza mkataba.
Sio kibarua, mkataba, waandike mkataba.
Kabisa.
Ninakutamkia hautapata kibarua. Ninakutamkia mume wake atapata kibarua.
Amen.
Kazi inakuja, kazi inakuja.
Amina.
Nafasi yake inakuja. Wafadhili wake wanakuja.
Amina.
Watu wake sahihi wanakuja.
Amen.
Kama naongea najichosha hapa na watu waliochoka. Naongea na watu waliochoka hapa. Niondoke zangu ni? Wangapi wako tayari? Akaingia kwenye kazi.
Akasema akaingia kazi akawa anaulizwa, hivi wewe dada umeenda wapi? Imekuwaje jina lako litajwa? Akasema
Umeenda wapi? Na alikuwa amefukuzwa.
Kabisa. Akawa anaambiwa hivi wewe dada ukoje? Umefanyaje? Mbona umerudi?
Neema imeshuka. Neema ikishuka lazima utatafutwa. Wangapi wanaamini leo neema itashuka watatafutwa?
Amina.
Hebu sema neema itashuka.
Neema itashuka.
Hivi kuna watu wameelewa kweli hapa? Hivi kuna watu wanaelewa kweli hapa? Hivi kuna watu wanaelewa mahali hapa? Kuna watu wanaelewa mahali hapa? Malaika alimwacha Maria, nisiendelee. Malaika alimwacha Maria baada ya Maria kuamini. Alafu Maria anasema na yasadiki, na iwe hivyo kama mtumishi wako ulivyomwambia, nimesadiki. Anaenda kwa Elizabeti, anamgusa Elizabeti, nguvu za Mungu zimeshamjaa Maria. Maandiko anasema alipokumbatiana na Elizabeti, kitoto kichanga kikacheza tumboni kwa Elizabeti. Alafu Yohana akajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake Maria alipoamini, nguvu zake za aliye juu zilishuka ndani ya Maria. Nguvu za Roho Mtakatifu zilishuka ndani ya Maria. Maana yake malaika alipotengana na Maria akapeleka faili kwa baba kwamba Maria ameshaamini, hakuna shida, hana mashaka, itakachotamka kitatokea. Alipofikisha signature kwenye kiti cha enzi, Roho Mtakatifu akashuka kwa Maria akasema, Maria, nimekuja, maadamu nimeambiwa umeamini, message iliyotumwa ndani yako nimekuja kutekeleza. Angalia anavyomuongoza, akamuongoza aende kwa Elizabeti. Alipofika kwa Elizabeti alikuwa na tatizo kama la kwake, la utasa na ugumba, la kushindwa kupata mtoto. Mungu anapokuja ndani yako atahakikisha analeta watu ambao wanafanana na maisha yako, atakuletea watu ambao wanafanana na unachokibeba. Hakukutanishi Mungu. Roho Mtakatifu anamsukuma Maria wakutane na Elizabeti ambaye wanafanana. Anachokibeba Maria ndicho anachokibeba Elizabeti. Kuna watu utakutanishwa nao. Kama ni mfanyabiashara mkubwa, atakukutanisha na mtu mwenye kipawa cha mfanyabiashara, atakukutanisha na mtumishi ambaye anabeba hicho kitu. Alipokutana na Maria, Maria Elizabeti anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yake.
Amina.
Angalia Elizabeti anavyomwambia Maria, anamwambia Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Maria ametoka anapigwa kwenye familia aliyotoka. Mungu anamkutanisha na mtu ambaye yeye hamkatai. Kuna watu wanakukataa, Mungu atainua watu wasiokukataa. Mungu atainua watu ambao kukubali. Hivi naongea na mtu hapa, kuna watu wanakukataa na Mungu atainua wasiokukataa. Kuna watu watakutenga, Mungu ataleta watu ambao watakukumbatia. Kuna watu wamekuteka kwenye shida, Mungu ataleta watu ambao watasema shida yako ni yangu, shida yangu ni yangu.
Amina, amina.
Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa,
Hajachelewa,
hajachelewa, yuko njiani. Hajachelewa, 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 yuko njiani.
hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa. Fanya mkono namna hii. Nataka leo ukitoka hapa, Na wakati unaimba kuna upako, kuna nguvu za Roho Mtakatifu zitaanza kuleta vitu ndani yako. Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, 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 Mwokozi Yesu hajachelewa, hajachelewa,
Oh, hajachelewa, yuko njiani na gari lako haijachelewa, haijachelewa, niko njiani, hajachelewa.
hajachelewa, haijachelewa, haijachelewa, hajachelewa, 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 yuko njiani,
Ongeza sauti, hajachelewa, na kazi yako haijachelewa, haijachelewa, iko njiani, hajachelewa, hajachelewa.
haijachelewa, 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 hajachelewa, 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 yuko njiani, haijachelewa, haijachelewa, haijachelewa,
Imba, imba, imba. Uponyaji wako haijachelewa, haijachelewa, iko njiani, hajachelewa, hajachelewa.
hajachelewa, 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 yuko njiani, haijachelewa, haijachelewa, haijachelewa,
Oh, na afya yako, wafadhili wako hawajachelewa, wako njiani, hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa,
hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa, yuko njiani, haijachelewa, haijachelewa, haijachelewa,
na nyumba yako haijachelewa, wamekutangulia, uko njiani,
hajachelewa, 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 yuko njiani.
hajachelewa, hajachelewa, hujachelewa. Waliokutangulia waambie tangulieni, wamejenga na vyumba vyao waambie jengeni sana, wamenunua na vigari waambie nunueni sana, wameolewa waambie tangulieni siku ya harusi yangu nipate mtu wa kufunika shela.
Amina. Amen.
Wangapi wanaamini hawajachelewa?
Amina, amina.
Mungu hajachelewa kujibu maombi yako, kwako ndiye amechelewa.
Amen. Amina.
Sema Mungu hajachelewa.
Mungu hajachelewa.
Wangapi wanaamini tatamka neno leo?
Amen.
Wangapi wanaamini kuna maneno wamepokea na inafanya kazi?
Amina.
Unaamini?
Amen.
Unaamini?
Amen.
Wangapi niliwahi kuwatamkia maneno na akaona kwa macho? Yaani nitamka neno akaona?
Amen.
Niliwahi kutamka neno kwako ikatokea?
Amina.
Wangapi susha miguu? Wangapi niliwahi kutamka neno kwao ikatokea? Oho. Ipo kumbe mko hapa.
Amen.
Mko nilitamka neno ikatokea?
Amina.
Kwao. Weka mikono juu.
Amen.
Nilikutamkia neno kweli ikatokea ukaona kwa macho. Hebu simame. Wow, kumbe mko wengi. Hey. Ah. Mzee wa kanisa huyu, nilikutamkia neno. Neno gani? Njoo. Nilikutamkiaje? Nilikutamkia neno, nimekutamkia. Kuna watu nataka niwajenge leo hawataondoka. Nilikutamkia?
Amina. Ni mara yako ya kwanza kukanyaga kwangu.
Ni mara yako nilifika kwako.
Ulifika kwangu, kuna kitu kilichosababisha ukafika kwangu, na kwa sababu haujaja rasmi kwangu, kuna kitu kilisababisha kwa mtoto wangu wa kwanza. Ulipofika nikakuita nikamwambia karibu baba tu, nina chai kidogo.
Ukaning'ang'ania nikipite kwako.
Nikakukang'ang'ania pale, nikang'ang'ana na wewe pale, ukafika kwangu. Ulipofika kwangu kabla ya chochote, kabla ya chochote, kwenye ardhi yangu nilikuwa naishi kwenye, kuna manyumba nilijenga kama store.
Kabla ya chochote, baada ya kufika kwenye ardhi yako.
Baadaye nilikuwa naishi kwenye store.
Ulikuwa unaishi kwenye store.
Baadaye nyumba yangu ilifika lenta, ukaniangalia tu ukaniambia, mama, maji, nilikuwa ni Januari.
Ilikuwa Januari.
Ilikuwa ni Januari. Ukaniambia, ninaona nyumba yako utaenda kuimaliza mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu. Nikaidaka nikadondoka, baadaye nikanyanyuka.
Hujajua kilichoendelea, natamka tena.
Sijajua kilicho nyumba, yani utamalizia nyumba yako.
Nikasema majira kama nyumba unayo. Na wakati nasema na una hata mia.
Sikuwa hata na mwelekeo wala kazi wala nini.
Wala hukuwa na ndoto kama utamaliza hiyo nyumba.
Yani kama nimefichwa kabisa, sijui hata pa kumalizia hiyo nyumba, imebaki tu kwenye lenta.
Baada ya neno,
Baada ya neno tu, milango ikafunguka mwezi wa tatu.
milango ikafunguka. Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu Zikaja kwa njia ambayo Sikujua jinsi.
Pesa zikaja. Haukujua. Wangapi wanaamini neno litafanya kazi leo? Basi hapa hapo, mama, nilitamka kitu kwako? Nini nimetamka?
Nataka mtu ambaye anasema ukweli.
Jumapili.
Jumapili juzi?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika.
Ni mara yako ya kwanza?
Ukasema tunyoshe mikono kwa imani.
Kwa imani.
Tuguse madhabahu.
Mguse madhabahu.
Na mikono yetu itakuwa ya tofauti.
Nimesema mikono yetu itakuwa ya tofauti. Nini kimetokea?
Sasa nilivyokuwa nimetoka nyumbani, biashara ya mama imeharibika sana.
Biashara ya mama yako imeharibika.
Hauzi kabisa.
Hauzi kabisa.
Jumamosi alipika chai vikombe 4, hakuuza hata kimoja.
Hata kimoja.
Hata usiku akawa analalamika. Mimi nikaumia sana. Nikaomba, ndo Jumapili nikaja.
Ukaja hapa. Baada ya kutamka kwamba mikono yenu inabadilika.
Jumatatu sasa. Nikaamka. Nikamwambia itawezekana. Sisi watoto wa mfalme na wenye haki tuteseke, alafu wasio haki wamiliki. Kwa hiyo nikaomba, nikaamka asubuhi, nikafika kwenye malango ya duka la mama.
Duka la mama.
Nikashika kila lango.
Ukashika kila lango. Nilipotamka mikono yenu itakuwa mikono ya kawaida. Neno nimetamka. Nini kimetokea mwanangu?
Nikaanza kushika, nikashika, nikapita kila lango, nikaondoka. Mimi nilikuwa siongei, naomba tu moyoni. Yule kijana wa kazi anakuja ananiambia, asante sana kwa upako.
Kwa upako. Nini kimetokea?
Wateja wanajaa.
Wateja wanajaa. Haya makofi si ya unatamka neno litafanya kazi. Mwingine haraka nisikie, naomba leo, naomba na watoto wako wanapona. Naona roho ya mauti kwa watoto wako. Watoto kwenye tumbo lako, hata kuwapata watoto umepata kwa neema. Uliponea chupuchupu kufa. Yaani uliwabeba kwa neema na uliwazaa kwa neema. Ninaona kiti cha enzi cha kuzimu ambaye kinakataa usipakate watoto. Na kama utapakata watoto, utapakata tu vichaa, watoto ambao hawana mwelekeo. Kwa hiyo una vita kwenye boma ulioko. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo Mbeya.
Anafanya nini?
Anafanya kazi kwenye NGO ya kilimo.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nyumbani ni Oltumet, lakini nipo Moshi.
Unaishi Moshi, lakini kuna hapo Oltumet. Kwenye familia uliolewa ina vita ya wewe kuingia. Haitaki upakate watoto. Ninaona kiti kimekalishwa kikisema hatukutaki. Na kama utazaa utajuta kuzaa kwako. Hivyo unazaa watoto wasio na maana. Unazaa watoto walemavu tu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Kwenye ardhi uliyoko inakukataa. Haukutakiwa uingie kwenye hiyo familia. Na hata huyu mwanaume mlioana tu kwa neema.
Kweli kabisa.
Kwa neema. Huyu mwanaume mlikutana tu kwa neema. Yaani sijui, yaani kulikuwa na ushindani fulani.
Ni kweli kabisa. Hata juzi kama mwaka jana wifi yangu aliongea, kuna maneno aliniambia kwamba kati ya ndugu yao kuna mmoja ile siku ya engagement akamwambia tuombe sana huyu dada Rahabu asiolewe.
Nakwambia hivi, wewe kuingia kwenye ardhi hiyo, kwani tulikaa na wewe tukazungumza? Wewe kuingia kwenye ardhi hiyo hukutakiwa. Huyu kijana aliyekuwa amekuoa kwa neema, huyu kijana aliyekuoa hakutakiwa kukuoa. Kuna binti, na angekuwa hapa ningemwambia kuna binti yuko nyuma yake ambaye alitakiwa muoe. Uongo kweli? Kuna binti mnoka alitakiwa muoe, sio wewe. Wewe umeenda kwa neema. Na kuna vitu vimefanyika. Na ardhi uliopo ina maagano, na hata ukikimbia kwenda Mwanza wapi, tayari wewe umeshasajiliwa kwenye madhabahu. Hivi utazaa watoto ambao hawana maana. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wako wapi?
Hawa.
Wanaendelea? Ndio hawa? Wakoje?
Hawatembei, yani wanazaliwa vizuri.
Baadaye wanageuka.
Miezi mitatu wanaanza kulea.
Wewe ulipoingia kwenye ardhi ulishaonekana ni nani anakuja. Una vita, nisikilize. Una vita, yani una vita. Huyu mwanaume ndiye aling'ang'ana tu na wewe. Na wewe ukaona ng'ang'ana naye. Lakini ndugu zake walimwambia achana na huyu dada. Na kuna mazidiko mengi yalifanyika katika ulimwengu wa roho. Maneno mengi yalinenwa. Hivyo unabeba mimba, unaponea chupuchupu leo, unaponea chupuchupu ukiwa mjamzito, na unawazaa, ukiwazaa ardhi inawapokea. Ardhi tayari na agano la kuwafanya kwa walemavu. Hivyo utakiwa kwenye ardhi hiyo. Ninakuona unalia, unahangaika kila sehemu.
Kweli.
Ukitafuta uzima, uzima haupo.
Kweli.
Na kuna wakati ukiwa kwenye ardhi hiyo unakosa raha. Kuna wakati ukimkumbuka hata mwanaume aliyekuoa unasema laiti ningejua nisingeolewa naye, unajuta. Uongo kweli? Niambie ukweli.
Ni kweli.
Yaani unakumbuka mtu ambaye Alitakaga kukua na wewe kihusiano.
Kweli kabisa.
Eh? Then mimi naona unakumbuka mtu ambaye alitakaga kuwa na wewe kwenye uhusiano. Unasema bora ningeolewaga na fulani. Na kinachotokea hata huyu mwanaume unaishi naye sasa hivi hakuna amani vizuri. Hamwendi vizuri. Kuna sana change. Anakuwa mwingine. Kuna kitu kiko nyuma sikwambii. Mimi simjui huyu. Ni mara ngapi kufika? Mara ya pili. Nataka nikatamke neno. Mungu ana majibu. Sema basi Mungu ana majibu. Sema Mungu ana majibu. Huyo mzee hapa simama, wewe katikati hapa. Simama hapa hapa. Kwa nini nimekuita? Kwa nini nimekuita hapa? Kwenye kiuno chako naona cheni. Cheni hii ni cheni ambayo imefungiwa kwenye mti. Na ulipofungiwa kwenye mti, ninakuona ulikuwa na speed ya utafutaji. Ulikuwa una maono mazuri ya kufanya vitu vikubwa. Na ninakuona katika ulimwengu wa roho kwenye cheni ikatupwa mkuki. Mkuki, namuuliza Mungu anasema ulitegewa kifo ufe. Baada ya kutegewa kifo hii ife ilishindikana. Ninaona watu wanaomba, kuna mtu aliomba kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Ikashindikana. Kilichotokea, ninaona mikono yako cheni imefungwa, nitakwambia maana ya cheni, na mikono imefungwa. Then naona vitu vinakuja kwenye mikono yako vinadondoka chini. Namuuliza Mungu, ananiambia chochote unachofanya hakionekani.
Hakionekani.
Pesa zikija, mwanzoni naona pesa ulikuwa ukikamata unafanyia maendeleo, lakini ghafla hali ikayumba, ukawa ni mtu wa matatizo hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, na hapa na hapa. Na aliyekutesa ametesa mpaka na watoto wako, amewafunga mpaka na watoto wako. Hivyo kinachotokea hakuna mafanikio kwako na kwa uzao wako.
Kweli sioni.
Eh?
Sioni.
Huoni chochote?
Sioni.
Huoni chochote?
Kweli.
Ninaona jeneza ambalo uliandaliwa ni Mungu amekuponya.
Ni Mungu.
Ulikuwa ufe, eh?
Ni Mungu ameniponya kweli.
Ulikuwa ufe na nini? Wewe unasema
Tumepigwa.
umepigwa.
Tumepigwa kidogo kufa.
Oh. Na huyu mtu huyo hapa uliwahi kuwa mtumwa wake, amekutumikisha na amechukua nyota yako ameweka juu ya kabati lake. Analitumia na alinena hivi, hata na watoto wake wasiwahi kuonja maisha ya amani. Kwa hiyo unateseka na watoto wako hawapumziki, na wengine wanatakiwa wapotee nyumbani wasionekane.
Wengine hawapo.
Eh?
Wengine hawapo.
Wengine hawapo.
Ni mmoja yupo nyumbani.
Umepelekwa kwa mganga mzee, umefunga siku nyingi. Yaani umefunga siku nyingi, umechezea hivi. Naendelea kuchezea hivi karibu na wewe.
Naomba nisaidie mtumishi.
Eh?
Nisaidie.
Nikusaidie? Mama, umetokea? Mbona ni kama sio mgeni kwangu? Sio mgeni. Umetokea wapi? Kibao sio mgeni kwangu hii sura. Kama uliwahi kuja na mimba, sio wewe? Ndio wewe. Ulikuja na mimba ukiwa unalia, mimba ilikuwa na shida gani?
Mimba yangu ilikuwa inapanda juu. Kwa hiyo nasema waliotamkiwa neno lakini
Ah, ulikuwa hapa. Nilikutamkia kuwa mimba ilikuwa inapanda juu.
mimba ilikuwa inapanda juu, walikuwa wananifungia.
Alafu
Kwa hiyo ukasema siku ya kwenda kujifungua na wapiga upofu na wafunga ufahamu, kitu watakachosikia watasikia tu unapakata, maana wanakuwa.
na wapiga upofu, na wafunga ufahamu, watasikia tu napakata watoto. Watu wengi wametendewa hata mimi. Na ikawa hivyo.
Na ndio kilichotokea, kwa sababu nilisikia uchungu, hawakujua, sikumwambia mtu yoyote. Yaani mume wangu anarudi tu anawaambia mke wangu amejifungua
Salama. Hawajasikia hata chochote. Na wapiga maadui zako upofu, hawatajua watu utabarikiwa saa ngapi. Kumbe unatokea Kibaoni.
Ndio.
Ulikuja wakati huo unalia.
Ndio.
Lakini umekuwa mdogo mdogo au kwa sababu wakati ulikuwa unasoma kitambi. Ni siku nyingi eh?
Mtoto ana mwaka na nusu.
Hey.
Lakini pia nilikuja hapa, baba alikuwa na kazi, sasa hivi ana kazi, na nilikuja.
Baba alikuwa hana kazi.
Ndio.
Mume wako?
Ndio. Na nilikuja kutoa sadaka ukaniombea sadaka ya shukrani.
Wow. Mume wako alikuwa hana kazi. Ukaendelea kuja hapa.
Ndio.
Nikatamka amepata kazi. Kwa sasa hivi mnakula mimi na nchi.
Ndio.
Sadaka sadaka zipo. Ndio maana uso unateleza teleza. Mwa, pendeza basi duniani bwana. Sema basi amen. Mwambie mwenzako pendeza basi. Wewe ndio nilikutamkia nyumba ukapata.
Kabisa nyumba sasa hivi umepaua.
Ndio, umenitamkia, nimeambia baki hizi hapa.
Nimekwambia baki hizi hapa.
Ndio.
Zinaonekana na zimeshuka
Kabisa. Nimeshapoa kabisa.
kabisa.
Ndio.
Wow, na ulikuwa siku unalia.
Ndio.
Wow. Sasa hivi una furaha. Na umeoka hajafukuza kazi tena.
Kabisa. Hapana, endelea na kazi vizuri.
Vizuri. Hiyo sauti sasa bwana.
Kabisa.
Nataka nikusaidie. Nakusaidia.
Ndio.
Kazi yangu ni kwenda kurudisha nyota yako, kwa sababu hii cheni ambayo unayo ni cheni ambayo umeunganishwa na watoto wako.
Amina. Ndio.
Kipigo ulichopigwa ndio watoto wamepigwa.
Kweli. Hata wako hapa na mama.
Watoto wako wako hapa.
Wako wawili, wengine wako nyumbani na mmoja.
Eh? Ndio wale juzi?
Eh.
Ah, ni mara ngapi kuja?
Ni mara ya kwanza leo.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Profesa. Ni ndio nyinyi familia hapa tulikuwa tunaharibu nguvu za giza. Hebu wasimameni, ndio nyinyi. Ndio baba yule. Oho, hii imekuwa tamu hii. Amen. Sema Bwana anaweza yote.
Bwana anaweza yote.
Ya. Wangapi wanasema Bwana fanya mambo tumuone Bwana?
Amen.
Nimetamka tu. Sikilizeni, mwangalieni huyo mzee, mwangalieni. Yesu mnamwona alivyo. Ndio, yani vitu vyote vimefungwa kwake. Yani anachokibeba ndio mnachokibeba. Then wanawake mnaowaoa wanapigwa kwenye ardhi mliopo. Hata kuoa kwenu mnaoa kwa neema. Kwa sababu huyu walikuja kujuta kwani amepata boma. Sijaitwa kutaja majina ya watu. Sijaitwa kumtaja kwamba anayefanya kazi ni fulani. Nimeitwa kuharibu vitu vya watu viwarudie, watu wafanikiwe. Sina mtu leo kumwambia fulani anakuloga. Hata nikuonyesha sisemi. Kama Mungu hajanipa kibali ya nini? Si tuharibu uchawi ukafanikiwe. Tuharibu vitu ukafanyeje? Ni kama Edu yuko wapi? Ameletwa, amekuja leo. Edu yuko wapi? Alikuja, simama baba, simama, nakupenda sana, nakupenda sana. Alikuja mwanzoni alikuwa mlevi sana kupindukia. Kaja nikamwambia nakurudisha nyota yako. Nikamrudisha. Nikampa maelekezo, nikamwambia, kwanza nilipomrudishia nyota yake nikamwambia tafuta 10,000. Nikamuuliza una mtaji? Akasema sina mtaji. Nikamwambia tafuta hela yoyote. Ili ujue nimekurudishia nyota yako, tafuta hela yoyote. Akaniambia sasa, nikamwambia kauza hata kuku. Unataka mimi ndo nikupe mtaji wakati sina nakufa? Yuko hapa na nataka nimponye pia naye, maana tayari ameshapigwa. Akafanyaje? Akaniambia sawa baba. Kaenda nafikiri alienda kuuza kuku sijui jogoo. Akaniambia nilikuwa nafanya biashara ya kuku na ninafanikiwa sana. Alipigwa mpaka puu. Usiku anasema kuanzia saa 1 watu walala. Mungu nisaidie nimalize. Mungu, kwani mmechelewa leo? Leo mmechelewa ndio mmechelewa. Maana ibada saa 10 si mngewahi. Mzee wangu uko vizuri? Kabisa. Kabisa umepona?
Sasa
Simama. Umepona kabisa?
yaani hapa siwezi hata kuhadithia.
Unamwambiaje hao wenzako sasa?
Mzee.
Hebu nenda hapo pale mbele. Nimalize yeye. Nikamwambia Edu, nenda kalete hela yote. Tayari nimeshachukua nyota yako ule mtu nimeingiza kwako. Ikawa hivyo. Nikamwambia tayari nenda kalete hela yote niletee mimi. Si aniletee nile. Sihitaji. Akaenda kalete 10,000 na kumbuka. Nikashika ile 10,000 nikamwambia Edu, na kurudishia mafanikio yako yote na biashara yote, kafanye kazi, fanikiwe. Hebu simama, simama na kuponya baba. Alipoenda kufanya, alikuwa anafanya biashara ya umachinga. Si ni kweli baba? Ni kweli? Alikuwa anafanya biashara ya umachinga. Kwenda kujaribu kuku, huku anashikika kwa Edu tena. Pombe kwenda anakunywa tena. Hanywi pombe, akijaribu kuku, kuku anatiki. Akijaribu kuku, kuku anatiki. Akafika sio Ngaramtoni anaishia. Mara Nanja, mara Oronyosambu, masoko yote makubwa akawa anatembea. Edu akafika sehemu mpaka anachanganya watu kwa biashara. Ghafla Edu akapandisha nyumba ambaye imekauka. Wewe sema amina basi kama unabarikiwa. Edu akapiga risasi pale nyumbani. Kutoka mlevi anayejikojolea na kupiga ukunga saa 1 mpaka asubuhi, tayari anamiliki sauti. Bwana sio uongo.
Ni wengine waliomshuhudia. Nyumba ikakauka kwenye dada.
Nyumba yetu ilikaa muda mrefu
Na akawa mlevi vibaya.
mpaka ikaanguka upande mmoja.
Ikaanguka upande mmoja.
Ikaanguka upande mmoja.
Edu amekuja hapa nikamwambia aliyekutesa yuko hai, sina shida naye, namrudishia vitu vyake. Pokea nyota yako. Edu akapiga sauce.
Amepiga.
Sasa hivi yuko kwenye sauce.
Amepiga.
Kabisa.
Na amepiga na plasta.
Na plasta. Sikiliza nilichowaambia. Ile ushuhuda ambaye mwanangu alikuwa ananipa sasa ile nani tu nani? Katibu alisema yule mama nani. Nikamwambia Edu, nikapotea kanisani. Nakumbuka siku moja gari yangu iliharibika. Nikawa gari ilikuwa na mama sijui wapi na baba lake. Nikazidiwa, nilikuwa nataka 70,000. Nikasema sasa kama nimewapa watu upako, sio nitie moyo. Nikachukua simu. Edu, nimezidiwa hapa gari yangu. Nikakumbuka gari yangu ilikuwa inasumbua sumbua. Nimenunua gari kwa mtu inasumbua. Nikamwambia Edu, nakumbuka. Na leo upako ule, leo nachukua upako ufi kwa jina la Yesu. Unajua nakumbuka sadaka yake. Nikamchukua gari nimeishiwa. Nimeishiwa. Nina upako alafu sina hela. Si upako inaleta baraka. Kaka usitoke. Nikamwambia Edu, gari yangu bana imezidiwa hapa sina hela. Nilikuwa nataka kitu kama 70,000. Akasema hivi kwenye simu. Nakukumbuka baba, na leo wale malaika siku wamepokea sadaka zako, leo wanakuponya in the mighty name of Jesus. Akaniambia hivi, mchungaji, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Nikamwambia 70. Akaniambia, subiri, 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 subiri mchungaji. Subiri, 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 subiri. Dakika chache, subiri. Dakika chache nikaona 85,000. Siku moja nilikuwa na shughuli nyumbani, nikamwambia Edu nina shughuli hapa nyumbani na nimezidiwa. Nikamwambia unataka nini mchungaji? Nikamwambia nataka lita 20 ya mafuta. Usije ni mchungaji, kesho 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 mchungaji. Hajaji, hasemi. Kapokea ile sadaka, sadaka ilipokuja kapita siku nne nikampigia simu. Nikamwambia Edu, usiache kanisani. Na kutaka kanisani sio sadaka zako nataka. Kwa nini adui aliyekupiga hajafa, Mungu ananiambia yuko karibu na wewe. Hivyo hudhuria ibadani. Huyo hapa akaniambia mchungaji, maana nitakuja, kazi imekuwa nyingi. Kazi imekuwa nyingi, nitakuja. Kazi kweli imemchanganya. Sababu nimepata taarifa kwa huyu rafiki yake. Ndio wewe naenda sokoni anachanganya watu, alienda akaita watu wanaomdai sokoni wote, njoni hapa wote kwa siku moja. Chukua chako, chukua chako, chukua chako, faro madeni yakaisha. Na kutamkia upako wa madeni utamaliza kila kitu. Siku ya kwanza nikampigia simu, maana Mungu ananionyesha kwamba aliyemloga hajafa, baada anafanyeje? Anamwandaa. Siku ya pili ikapita kama mwezi, nikampigia, Edu jitahidi. Mchungaji, maana naambia tu watoto waje, waambie sio watoto, tunataka roho yako. Siku ya tatu, siku ya nne nikaona nikamuita kanisani akakataa, nikasema hotel ya mbali nitakalo kupata nikupate, sipo. Sasa haikuchukua muda, Edu tayari ameshavamiwa, kapigwa kimbola tena kingine. Lakini kwa sababu ana roho ya unyenyekevu na madhabahu bado ina alama yake. Leo nakuponya kijana wangu, leo nakutamkia. Haufi. Hebu sema hafi mtu hapa. Edu, juzi nimetafuta nasema naona roho ya mauti. Tangu juzi naona roho ya mauti tena? Eh? Leo naondoa. Unaona kifo? Kuna sauti nakwambiaje? Sauti hiyo inakwambia utakufa?
Yuko
Anakwambiaje?
Utakufa.
Kwa nini ufe?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Na uchumi umepukutika?
Yeah.
Amepiga uchumi?
Ndio.
Amesha kushusha tena kiuchumi?
Sio kivile.
Ehe, bado unapambana?
Ndio.
Chukua kiti pale. Wa kuponywa leo. In the mighty name of Jesus. Na uache tena madhabahu. Ukiacha madhabahu unakufa. Hao wanaowataja chukueni kitu. Chukua na kiti hapa. Sit down here. Mzee, washa taa. Mama je. Unganisha taa. Oho. Mzee, ulikuwa unasemaje? Nisikatize nani?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona sikii sauti jamani?
Asikie labda uongee tatu.
Bwana asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mungu. Na nashukuru madhabahu.
Umepona kabisa.
Yaani niko fiti.
Nataka kuna watu walikuja hapa ni wagonjwa wagonjwa wainuke.
Niko fiti kinyama.
Uko fiti kinyama.
Niko fiti kinyama.
Utaacha hii madhabahu wewe?
Sitakaa niache maisha.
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 Hapa ni Wako.
Hapa ndio kwangu hapa. Hapa hatoki mtu.
Hapa hatoki mtu.
Hatoki mtu hapa. Nafikiri mliniona ile siku nimeletwa. Waliokuwepo siku hiyo nilipoletwa hapa, nimpandishe mkono juu. Mbona mnacheka? Unajua mnacheka kwa sababu gani? Nimeletwa maiti jamani.
Maiti.
Nimeletwa maiti. Umewahi kuonja kifo? Umewahi kuonja kifo? Mimi nimeonja. Yaani mpaka naona uzi kama kuna uzi nataka kukatika.
Uzi. Moyo dondoke.
Sema Mungu wangu, ikikatika itakuwaje? Naongea ukweli. Yaani naona uzi. Yaani kwenye macho sioni, lakini huko nilipo naona kuna uzi. Tunataka kukatika. Ningekuwa kidogo tu hivi. Hapa nisingekuwa hapa.
Ungekuwa marehemu.
Biashara ingeisha.
Tungesema Bwana ametwaa.
Bwana ametoa, Bwana sio ametoa. Ni balaa.
Balaa.
Balaa. Nimeletwa hapo jamani. Nimeletwa yaani kiti imewekwa pale nje. Nimekalishwa. Nikabebwa mpaka hapa. Sio natembea. Nimechukuliwa na kiti pale nje.
Hata fahamu una.
Kwani najua hata kitu? Hata sioni. Naona giza tu. Nimefika hapa mzee wangu. Acha tu.
Nikatamkiwa, ukatamkiwa nini?
Hii madhabahu naiheshimu mpaka kufa kwangu.
Wangapi hawatasahau madhabahu? Wangapi hawatarudi nyuma, watasonga mbele? Hebu mwambie mwenzako, wewe ndio yule ambao ukitendewa kidogo unarudi nyuma. Alafu ikiwaka moto naenda tena. Ukitendewa kidogo naenda kanisani kwetu. Nenda puuzi wewe. Kuna nguvu kuungana na madhabahu. Iko neema kuungana na madhabahu. Maana unasajiliwa kwenye hiyo madhabahu. Hello? Mungu nitafanyaje? Mbona leo natamani nishushe upako vibaya? Nitafanyaje sasa?
Yaani hapa nimeletwa kama yaani nimekuwa maiti, kilema.
Ikawaje? Maiti, kilema.
Yaani sijui hata nikoje. Na nimeletwa kwa nguvu. Sitaki kuja, sijui hata. Yaani hapa nimebebwa nimeletwa sijui hata.
Hata hujui kwamba unapeleka wapi.
Sijui. Maskini wa Mungu. Nimepigwa upako moja tu. Pa! Moja tu mzee. Nikanyanyuka.
Asante unayepiga nguru, piga nguru zaidi jamani. Leo nashusha upako moja tu, mambo yatanyooka.
Yaani moja tu, sio mbili.
Moja tu.
Pa! Nyanyuka.
Nyanyuka.
Ndege ikanyanyuka ikapaa.
Mwambie mwenzako leo unapigwa moja tu. Wapi? Sema moja tu. Sema moja tu. Unaitwa nani? Okay. Una miezi mingapi? Mbona mshika? Niangalie. Kwa uhai na ulinzi wa kiumbe hiki tumboni. Sasa wanaowinda mtoto huyu hawatamweza. Utakwenda leba na utajifungua salama. Utakuwa na mtoto mzuri. Usilie tena. Machungu ulionayo Mungu ameona. Nimekutamkia neno moja la uhai, mtoto tumboni hata kutesa tena. Utanyamaza mpaka majira ya kujifungua kwako. Imekuwa in Jesus name. Imekuwa in Jesus name. Okay. Moja tu babangu umepigwa. Moja. Nataka nitamke. Sasa jamani, shika sadaka yako kwanza tusije tukasahau hata sadaka maana kitu mwimbaji juu. Wale wenye sadaka zao maalum. Si mnachelewa, mimi nifanyeje? Ibada mnakuja saa 10. Alafu mkichelewa mlaumu mimi. Eh? We. Eh? Naitwa nani? Eh? Mage. Mage nyumbani kwako kuna nyoka. Nyoka huyu yuko kwenye ardhi yako. Nyoka huyu amekuwa kama mtego. Ninakuona kwenye mwili unalia. Na umekuwa na mzigo na mume wako.
Ruka mitego kuanzia mwezi wa 3, na huo mtego umeshanasa.